Mtazamaji wa TV3, dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Fountain Gate Arena ikishuhudiwa mechi kali baina ya Simba Queens dhidi ya Fountain Gate Princess. Simba wameibuka na ushindi wa goli 4. Ushindi mjarabu, wanaongeza gap ama alama kubwa baina yao na wanaoshika nafasi ya pili ambao ni Fountain Gate, matokeo ambayo ya kutegemewa kwa namna moja ama nyingine, lakini Simba wakinguruma hapa Dodoma. Mbele yangu ni naye Feti Dance ambaye alikuwepo uwanjani na wakiibuka na ushindi. Feti, mnazungumziaje mchezo ulivyokuwa na unazungumziaje matokeo ya ninyi kushinda hivi leo mkiwa ugenini?
Mchezo ulikuwa mgumu na sisi tulikuwa tunapambana pia na timu pinzani pia ilikuwa inapambana, lakini sisi tulifanya makosa mechi zilizopita ambazo tumepoteza nafasi na ndio maana tumefungwa. Kwa hiyo tumejirekebisha na kocha wetu ametutraining vizuri pale ambapo tumekosea, na ndio maana leo hii tumeibuka na ushindi wa magoli mengi.
Mechi ya kwanza mliwafunga Fountain Gate lakini walipata magoli. Leo mmewafunga hawajapata magoli. Mwalimu aliwaambia nini cha kufanya mkiwa ugenini hivi leo?
Kwa sababu ni ugenini, kwa hiyo mwalimu ametufundisha kwamba tucheze mpira kwa kujitolea. Tukijitolea na imani kwamba tutapata matokeo mazuri tena mapema sana. Kwa hiyo ushindi wetu ni kujitolea, na kocha wetu ndo alivyotufundisha mazoezini kwamba tujitolee, tujitolee kwa sababu hii mechi ya ugenini. Kwa hiyo tumejitolea, ndo maana tumepata ushindi.
Baada ya mchezo huu mmeshinda, sasa mnazidi kuwa juu zaidi. Mnaambia nini mashabiki wenu? Lakini je, hii inaweza ikawa mmewasha taa kuelekea kwenye ubingwa?
Kwa sisi tunawaambia mashabiki wetu waendelee kujitokeza kutusupport kwa sababu sisi tunafanya vizuri, kwa hiyo waendelee kusupport, na sio sisi tu Simba Queens, waendelee mashabiki wote kutusupport kwa soka la wanawake ili tuweze kufika mbali zaidi.
Na mimi niwapongeze na nikushukuru pia kwa kuungana nasi na hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Naam, ukitazama kwa ushindi huo na namna ambavyo Simba hapa unaweza ukasogea kidogo uone Simba wakisherekea ushindi ambao wameupata hapa wakiwa ugenini na wanaonekana wanafurahia matokeo hayo. Ndiyo yale ambayo yametokea katika uwanja huu, wana Simba wakisherekea ushindi wa goli 4 dhidi ya Fountain Gate. Hakika ni furaha ya aina yake. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba matokeo haya inawezekana kwa namna moja ama nyingine. Simba wameanza safari yao kuelekea katika ubingwa. Kumbuka safari msimu huu Simba wamepoteza mchezo mmoja pekee dhidi ya Young African ama Yanga Princess ambao waliwafunga goli moja, lakini watu walitegemea pengine mchezo huu ungekuwa ni mchezo mgumu ambao pengine Simba wangeweza kupoteza, lakini hapa inabidi tufanye mazungumzo pia na kocha wa Fountain Gate kusikia anasemaje Mwalimu Juma Masud, kusikia baada ya timu yake kufungwa goli 4-0. Tunaye hapa mwalimu, hongera kwa mchezo umemalizika, lakini pole kwa matokeo yaliyopatikana. Unazungumziaje matokeo ya timu yako kufungwa goli 4 ukiwa nyumbani?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Haifurahishi. Ni matokeo ambayo hatukuyatarajia, lakini tumefanya makosa, wenzetu wametuadhibu. Yeah.
Na uliwaambia nini wachezaji wako na unafikiri wamekuangusha kwenye maeneo gani zaidi kiufundi mpaka kufungwa goli 4, ukizingatia mechi ya kwanza ulipoteza lakini ulipata magoli ugenini?
Yani cha kuambia sisi tulikuwa tuna plani yetu. Yani plani ina mawili, inakufaulu na inakufeli. Inategemea na mwenzako kajiandaje. Sisi tulikuwa tumejipanga kila kitu. Tuhakikishe tukiwa hatuna mpira tunafanya nini, wakati tuna mpira tunafanya nini. Kuna makosa tumeyafanya hasa wakati timu haina mpira. Kwa na shida nyingi sana wakati timu yetu haina mpira. Wenzetu wametumia nafasi hizo, basi wameweza kutuadhibu. Yeah.
Baada ya kufungwa hapa bado una matumaini kwenye mbio za ubingwa pengine msimu huu?
Mimi nasema siku zote hata wakati bado kwa kana tunashindana. Mimi kwangu ilikuwa ni kwamba tuchange karata zetu na wenyewe wachange karata zao, lakini mwisho wa ligi sasa ndo watajua nani ni nani. Sisi bado tunajipanga kwenda kuhakikisha tumebakiza mechi 4, tuhakikishe tunafanya vizuri katika mechi zilizobakia. Sasa nani atakuwa nani ni mwisho wa ligi.
Asante sana.
Shukrani sana.
Na mwalimu huyo akitamatisha na kuweka wazi safari yake ya kuelekea katika mbio za ubingwa, lakini bado akiwa na imani kwamba atamaliza vizuri. Lakini kumbuka timu imepoteza leo, na sisi tunasema tuwatakie kila laheri katika safari yao ya kuelekea mbele zaidi. Kutoka hapa Dodoma katika uwanja wa Fountain Gate Arena, mimi naitwa Juma Ayo na hii ni TV3 Dar es Salaam moja kwa moja.